Nafukuzwe. Lazima tumewapa sababu. Tumewapa sababu kama unataka kweli tuone. Na yule alivyokuwa master anafukuzika. Wewe Mangungu anafukuzika unavyojua wewe. Mangungu anafukuzika. Hana hatari yule mtu. Anasoma lawama za vita. Amewaacha ukumbini. Amewaacha ukumbini. Anawaambia kuleni ubwabwa. Kuleni ubwabwa, mimi naenda kuwala huku. Mangungu sasa anawala Simba. Anawala Simba. Mangungu sasa anatamba. Humwambii kitu. Na siku hizi nikwambie kitu kimoja. Kama wanategemea Mangungu watakuja kumkamata kwenye mipango ya wao, eti gari yake haiwaki apige starter mapema. Mangungu sasa na gari mpya. Akipiga starter mara moja tu chuma nyundo, nyundo moja chali, anaondoka zake. Hawamkuti Mangungu. Huyo ndo Mangungu engineer, mtu mbadi kabisa.
Fumba macho tuombe, hayupo.
Yaani maskini akipata, maskini akipata.
Nani maskini? Nani maskini? Nani maskini wewe?
Mimi maskini.
Nani maskini?
Na pointi ngapi? Na pointi ngapi?
Umeiba.
Na pointi ngapi? Na pointi ngapi?
Nane. Una nane.
Na pointi ngapi?
Una nane.
Na pointi ngapi?
Una nane.
Zote Azam FC na zote zina Kitambala bora. Kitambala bora Jephte ndo mfungaji bora wa mashindano ya preliminary, kwenye preliminary round Afrika mzima. Jephte Kitambala ndo mfungaji bora. Leo amejikumbusha tu. Leo tembelea kwa mwenezi.
Amepiga mbili pale kipa akazitoa.
Ile moja ambayo hajaitoa. Kuna muda unajua unanyengwa, kuna kitu kinaitwa kinyenge au kinyengeo. Wewe umeoa?
Bado.
Hujaoa? Waulize waliooa. Siku mtu baba akiwa anajijua leo nataka, anarudi na nini nyumbani? Wewe muulize tu. Baba akisema akijua leo mimi nataka, anarudi na kitu gani kwa nyumbani kwake kama zawadi? Zawadi kibao.
Hongera kwa ushindi wa mchezo huu wa leo.
Asante sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupa afya siku ya leo, kuwapa afya wachezaji wetu. Kile tulichokuwa tunakitarajia na Azamu ndio leo tumekipata.
Umetumia, najua gharama, umetumia muda wako, lakini umetumia kujichora hivi kwa ajili ya mapenzi na Azam FC. Ulikuwa na imani na matokeo haya au ulikuwa unaona nini mbele yako?
Kwanza walitukariri Ibenge akadanganya dhidi ya Singida, wakaamini leo itakuwa kama Singida. Leo Ibenge kaja kivingine, kocha bora mwenye elimu bora, katulia, kasoma Simba, kajua wapi mapungufu yao, wamekuja kama wanavyokujaga, Ibenge kaweka mbili. Kwa matokeo yake bina kuja nyumbani, niliamini kabisa kwa mwalimu kama Ibenge siku ya leo atatulia na kufanya sabu nzuri na timu nzuri, hatimaye tumeibuka na ushindi goli 2.
Mmebezwa sana mtaani, mnabezwa sana na watu huko. Azam wa kawaida, Azam wa hivi na hivi. Una meseji gani ya kuambia wale ambao wanawabeza hasa baada ya matokeo haya mazuri kuyapata alama tatu?
Siku ya leo tumeonyesha funzo kwa huyo hapa, alikuwa analeta jeuri mtaani, mdomo mwingi, jeuri nyingi, hana chochote. Hii ni salamu kwa atakayekuja mbele. Atakayekuja mbele atapata salamu ya Ibenge alichomfanya huyo wa leo na huyo mbele atafanywa. Kwa hiyo tuambie wale waliokuwepo mtaani waendelee na porojo zao. Timu bora, bidhaa bora, Kitambala bora blaza.
Unafikiri Azam amefaulu wapi hii leo kupata alama tatu? Wapi alikuwa kwenye eneo zuri zaidi ambapo limemfanya kuchukua alama tatu hii leo?
Kipindi cha kwanza Simba ana mtoto mmoja mfupi hivi kama korosho, alikuwa anatusumbua sana, anatembea katikati. Baada ya kurudi kipindi cha pili Ibenge akajua wapi tuminani, alimtoa Kanuti, akamuingiza kiungo mmoja yupo kama N'Golo Kante, Akaminko, ongea anatunga majina yao, sio Kante sio nani, Akaminko kuingia pale kaingiza Saaduni. Mwenyezi Mungu na plani ya Ibenge ikatimia. Sisi tukapiga chuma cha kwanza Kitambala, tumerudi tumefanya tena sasa tumeingiza chuma cha pili. Hatimaye yake tukaangalia mapungufu, mwenye elimu wa darasa la 7 Matola akabaki chini na dua.
Naam, tuzungumzie kwa safari hii ambayo Azam mmepata ushindi kwenye mchezo huu. Wengine wanasema kwamba wanapocheza na timu kubwa mnakamia sana, lakini timu za kawaida kama Singida mmetoka nao suluhu katika mchezo uliopita. Wewe unaungana nao kwamba mnakamia kwenye mechi kubwa za Simba Yanga?
Sio kweli. Kwani kipindi tunashika alama nafasi ya tatu tulikuwa tunawafunga wao tu. Kipindi tunashika nafasi ya tatu, tunashika nafasi ya pili, tuliwafunga wao tu. Sisi tulikuwa tunawafunga na ipo vipi blaza? Timu za Simba na Yanga kulisishwa kwa mababu. Vijana wengi wanateseka. Mimi nakwambia ukweli. Ani hizi timu mchezaji hata achukuliwa katokea Ndondo Cup, atasifiwa, atapewa jina, maajabu zero. Wanasajili walevi ndio wanachokosea. Wachezaji wao wanaokota mitaani, hawavunji mikataba. Blaza Kitambala anavunjiwa mkataba. Ibenge ni professional kocha, Azamu ni timu kubwa Afrika hii. Leo tumefanya kazi. Labda mimi nikwambie sawa, tusumbui. Hiki cha leo ndio kilichotokea. Kwa wachezaji kama wale, mimi nakwambia mimi hapa blaza mbele ya kamera yako, wachezaji kama wa Simba mitaani wapo kibao. Ukienda wanaokotwa, yule Aua, yule sijui aliyomchukua anaitwa Mpanzu, sijui aliyomchukua anaitwa Kante.
Wanaokotwa.
Nyumbani kwetu Mkuranga wapo koa, wanataka dilo waende watachukua na watacheza Simba.
Nikuulize swali jingine binafsi kwa upande wako. Kuna watu wanazaliwa wanashabikia Simba na Yanga. Kwa nini wewe Azam?
Kwa nini mimi Azam? Kwanza mimi sipendi timu ya kurisishwa.
Okay.
Nipende timu ya mapenzi yangu mimi.
Wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe. Timu za Simba na Yanga, waulize vijana wote wanapoa historia wanarisishwa. Yaani akiamka anapewa jezi ya Yanga, nenda kashabikia Yanga. Akiamka anapewa jezi ya Simba, nenda kashabikia Simba. Azam blaza ni mapenzi yako wewe. Utake usitake ukaa chooni utamua, chakula utakula, milije. Yaani Azam ni timu iliyokuwa bora blaza. Ina miundombinu ya kisoka, sio timu ya kurisishwa.
Maana shukrani sana.
Asante.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.